Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amefichua kuwa Israel ililenga kumuua katika shambulio lililofanyika hivi karibuni. Hii ni TriGen Media na mimi ni Jennifer Mudete. Katika mahojiano maalum na mtangazaji maarufu wa televisheni wa Marekani Bwana Tucker Carlson, rais huyo wa Iran ametoa siri hiyo. Bwana Pezeshkian alimwambia mtangazaji huyo mashuhuri Israel ilijaribu kumuua alipokuwa kwenye mkutano. Pia aliongeza kuwa kiongozi huyo wa Iran anaamini hakuna kikwazo kwa uwekezaji wa Marekani nchini Iran. Rais Pezeshkian alibainisha kuwa walijaribu kumuua kwa umakini mkubwa sana, lakini jaribio lake likashindikana. Mwandishi Tucker Carlson alimuuliza kwamba alikuwa na uhakika gani na madai hayo, lakini alimhakikishia kuwa alikuwa na uhakika na madai hayo. Aliongeza kuwa katika jitihada zao hizo alikuwa kwenye kikao na walikuwa wanajadili nini cha kufanya dhidi ya Israel. Alieleza kuwa waliwashambulia kwa bomu mahali hapo kwa mujibu wa taarifa walizokuwa nazo. Ali Larijani, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu na mjumbe wa Baraza la Kupambanua Mafanikio, alieleza kuwa Israel iligundua eneo la mkutano wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa na kutaka kuangamiza viongozi kwa kuwashambulia kwa mabomu, lakini hawakufanikiwa. Hata hivyo, katika mahojiano hayo, rais wa Iran alisema haogopi kuuawa katika kutetea nchi yake. Hii ni TriGen Media.